Ya umeme. Mwanahabari wetu Clement Masombo na maelezo zaidi.
Huenda Wakenya wakagharamika zaidi kutokana na pendekezo la kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power la kuongeza gharama ya umeme nchini kwa mujibu wa mapendekezo yake kwa mamlaka ya kudhibiti bidhaa za petroli nchini EPRA. Watakaoathirika pakubwa ni walio kwenye sekta ya jua kali na ambao kazi zao zinategemea mno umeme kama vile watu wa kutengeneza fenicha. Peter Kamau ni mkazi wa Nyeri, anafanya kazi ya kuchomelea vyuma.
Saa mambo ya kupandisha stima naona kama watu jua kali ni kuisha inaisha, juu nategemea hizo, nategemea stima na juu ile kazi nafanya, naona sasa hakuna kitu nitakuwa nikiona kwa ile kazi nafanya. Hakuna mapato nitakuwa nikipata kwa sababu nikishoma ikipanda kama hapo au wanasema itakuja 100, itakuja nasema 100 117. Sasa itakuwa nikiweka token ya 100 itakuwa unit moja.
Kulingana na gharama ya sasa ya nishati, Kamau hutumia takriban shilingi 1,500 kila juma kulipa umeme, na iwapo pendekezo la kuongeza gharama ya umeme litaidhinishwa, basi atagharamika zaidi.
Kwa wiki moja natumia kama 1500 na sasa ikiongezwa itakuwa 3500. Sasa ni kumaanisha hakuna kazi nitakuwa nikifanya kwa sababu hakuna kazi, na yule mteja anafanyia hiyo kazi hawezi ongeza.
Lakini sio Kamau tu atakayeathirika, wapo wengi kwenye sekta hii ambao pia hawatasazwa na gharama ya juu ya nishati.
Sasa hiyo ni shida kubwa kwangu. Na pili, hiyo kazi ukinunua hiyo stima utakuwa umenunua kufanya kazi, haiwezi maliza ile kazi ulikuwa unafanya nayo mbeleni. Kama ni ya 100 haiwezi maliza, kama ni dirisha moja ulikuwa unachoma haiwezi maliza hiyo kazi.
Kulingana na utafiti wa uchumi uliofanywa mwaka 2019, sekta ya jua kali nchini Kenya ilibuni nafasi za ajira zaidi ya 700,000 mwaka 2018, hii ikiwa ni asilimia 83.6 ya ajira zilizobuniwa humu nchini mwaka huo. Na iwapo washikadau wa sekta hii watafunga biashara zao kutokana na gharama ya juu ya umeme, basi huenda vijana wengi wakapoteza ajira.
Sasa tu nikifunga kazi familia kama nne zitakuwa hazina watu wa kupatia chakula. Kwa hivyo tukisema stima siongezwe nifunge kazi, sijui hawa watu watafanya nini.
Hii stima ikiongezeka hivyo inasemekana, kwanza kwangu hiyo kama kuelekea nyumbani sasa, juu kila kitu nategemea hiyo stima. Kwanza kama saa hii nimeweka ya 100, nilikuwa na deni, najua inakopesha, haikuleta kitu. Sasa inanibidi tafute kazi ingine nifanye ndio niongezee ile nini units.
Ombi kuu la Wakenya sasa ni serikali kupunguza gharama ya juu ya bidhaa muhimu kama walivyoahidi wakati wa kampeni, hali ambayo imechangia gharama ya maisha kupanda maradufu. Clement Masombo, KTN News.
Na tuelekee katika mtaa wa Kimumu katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mama mmoja wa watoto 7 anapitia mahangaiko chungu nzima baada ya mumewe wa siku nyingi kumkimbia, kisa na maana alimzaa mtoto mlemavu.